Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kuelekea mchezo wa siku ya kesho wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utakuwa ni rasmi kwa upande wa klabu ya Simba kumwaga beki kutoka huko nchini Ivory Coast Pascal Wawa. Baada ya kuhudumu miaka kadhaa ndani ya klabu hiyo, hivyo sasa tayari klabu ya Simba wameweka wazi kwamba siku ya kesho anakwenda kuagwa. Lakini pia licha ya kwenda kuagwa kwa upande wa Pascal Wawa, tayari kwa upande wa kocha Suleiman Matola ameweka wazi wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Shomari Kapombe, klabu ya Simba kupitia pia Suleiman Matola imeweza kuweka wazi kwamba Shomari Kapombe bado anaendelea kuugulia majeraha yake, hivyo atakosekana kwenye mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini pia Joash Onyango, beki kisiki huyu ambaye tayari kuna taarifa kwamba zipo wazi, Joash Onyango naye baada ya kumalizika kwa msimu huu huenda akasepa zake ndani ya klabu hiyo na Simba ikatazama beki mwingine, ya maana kwamba ni kutokana na mkataba wake kumalizika, huku pia akihitaji fedha nyingi za usajili. Kwa upande wa klabu ya Simba wameona sasa hii imekuwa ni noma. Wanatazama mabeki wengine ambao wanaweza kaingia ndani ya kikosi hicho. Lakini pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu, tangu kocha Mhispania Pablo Franco kusepa zake, kuchukua nafasi ndani ya kikosi cha Suleiman Matola imekuwa ni ngumu, hivyo atakosekana kwenye mchezo huo kutokana na masuala ya kiufundi. Lakini pia Hassan Dilunga tunafahamu ana majeraha ya muda mrefu. Klabu ya Simba wamemweka kwenye orodha hapa ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Hassan Dilunga ni kama anaendelea kuugulia tu bado na yuko huko nchini Afrika ya Kusini, licha yeye mwenyewe kusema kwamba yupo vizuri na anatarajia msimu ujao mapema tu atarejea na ataanza kukipiga kama kawaida. Lakini pia Clatous Chota Chama licha kurejea na kufanya mazoezi siku kadhaa, lakini mpaka sasa haieleweki, na taarifa ni kwamba klabu ya Simba wana mpango kuachana naye kutokana na mchezaji ambaye kutokana na masuala yake ya kinidhamu, lakini pia mambo kadha wa kadha ambayo yanaendelea kwa upande wake, hivyo naye atakosekana kwenye mchezo huo. Chris Mugalu ni kwamba ana sepa zake, atakwenda kucheza soka huko nchini Rwanda kunako klabu ya Kiyovu. Naye pia majeraha yake yanaendelea kumweka nje ndani ya kikosi cha Simba, hivyo naye atakosekana. Lakini pia John Raphael Bocco nahodha, nahodha amekuwa na wakati mgumu ndani ya msimu huu, licha ya klabu ya Simba inatarajia kuendelea kuwa naye ndani ya msimu ambao unafuata. Endapo msimu unaofuata akafanya vibaya, basi ndani ya klabu ya Simba haitaweza kumuongeza mkataba kwa sababu mkataba wake pia unamalizika msimu ambao unafuata, hivyo naye pia atakosekana. Kwa upande wa Rally Bwalya tunafahamu ni mchezaji ambaye tayari kauzwa. Upande wa Bernard Morrison tunafahamu kwamba ni wachezaji ambao hawapo tena kwenye kikosi cha Simba, hivyo Shomari Kapombe, Joash Onyango, Jimson Mwinuke, Hassan Dilunga, Clatous Chama, Chris Mugalu pamoja na John Raphael Bocco. Hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Kukosekana kwa wachezaji hawa, unadhani ndani ya kikosi cha Simba kutakuwa na tatizo au bado Pape Ousmane Sakho uwepo wake unawafanya wana Simba mchekelee? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.